Hapa katika hospitali ya rufaa kimkoa Kilwa Road, hospitali ya polisi, sisi SUKOS Kova Foundation tumetoa vifaa tiba ambavyo vinaitwa oxygen concentrators kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kuna huduma nzuri ambazo zinapatikana katika hospitali zetu za majeshi, hasa jeshi la polisi ambalo mimi ndio nimefanya kazi miaka mingi sana hapa pale. Hivi vifaa hivi vya mkusanyiko wa oxygen vimeshatolewa maelezo na daktari kuhusu umuhimu wa vifaa hivi. Lakini kinachovutia kuhusu vifaa hivi ni kwamba ni vifaa vya aina tofauti sana, ni vya kisasa. Kwa mfano ni vifaa ambavyo havihitaji kujaza kama zamani katika mitungi au mtungi wa hiyo oxygen. Hii vifaa vyenyewe vinafua vyenyewe oxygen, uzuri wake wa kwanza huo, na pia hii chombo kimoja kinaweza kutumika kama alivyoeleza daktari, watu wawili kwa wakati mmoja wanapata oxygen, hasa watu ambao labda ni mahututi au wamepata ajali au wako katika operation zile kubwa kubwa katika hospitali. Vile vile vifaa hivi vinaweza kusaidia kwa sababu hiki chombo kinaweza kikatoka hapa kikapelekwa barabarani kule kwenye ajali na watu ambao wako kule wakaweza kupata hiyo hewa ya oxygen, kwa sababu tumeambiwa kwamba mara nyingi wagonjwa wengi hufariki kwa kukosa hewa safi hasa ya oxygen wakati wanapotoka katika tukio la ajali kuja hospitalini. Hapo katikati wengi wanafariki kwa sababu wanakosa hiyo hewa. Lakini hii kabla mtu hajaletwa kutoka kule anaweza akapelekwa huko huko oxygen. Jambo kubwa lililofanya sisi tufanye hivi ni kwamba sisi SUKOS ni utaratibu wetu tukakushirikiana na shirika la Peaceland Foundation kutoka China, tunajaribu kutoa misaada ya kila aina. Tunatoa mafunzo ya matumizi ya vifaa mbalimbali vya majanga na maafa. Kwa hiyo kazi hii tunaendelea nayo. Juzi tulitoa hivyo vifaa Muhimbili hospitali, ambayo pale tulikuwa na JKCI walipewa na pia hata Moi. Bado tunaendelea na juhudi hizi za kuwasaidia wananchi kwa namna mbalimbali na pia kumsaidia rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan katika mipango yake mizuri sana ya kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa na afya nzuri, wanafanya kazi, na pia ni kwamba yeye ni mtu ambaye yuko mstari wa mbele kama mwanamke kuhakikisha kwamba nchi yetu sio huduma ya hospitali tu, hata huduma zingine zote zinakwenda vizuri. Kwa hiyo tunamtakia kila laheri na tunamwombea kwa Mungu maisha marefu katika juhudi zake, na sisi kazi yetu pia kama raia ni kumuunga mkono kwa namna mbalimbali.